ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, darsa iliyopita katika fani ya usulul fiqhi hatukuweza kumalizia, na leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamalizia kile kipengele kilichokuwa kimebakia, lakini tutaanza kidogo mwanzo tukikumbushia juu ya darsa lililotangulia. Darsa iliyotangulia tulikuwa tukisoma kuhusiana na insha'u talabiyu wa ghairu talabi, insha ambayo ni talabiyu na insha ambayo ni ghairu talabi. Tukasema al-insha'u talabi wa huwa mastadaa matluban ghairu hasili waqtu talabi, insha ambayo ni talabiyu nayo ni ile ambayo inahitajia mahitaji ambayo hayapo wakati ule wa kuhitaji. Unapotaka kuileta insha ambayo ni talabiyu, lazima iwe inahitajia mahitaji ambayo hayapo wakati ule wa kuhitaji. Wa huwa aqsam, nayo insha ambayo ni talabiyu imegawanyika katika mafungu mengi. Minha, miongoni mwa hayo mafungu, fungu la kwanza al-amru, ni amri. Wa huwa talabu ijadu shay bisighati dallati alayhi, nalo ni takwa la kupatikana kitu kwa tamko lenye kujulisha juu yake. Tunaposema talabu ni amri, pia ni takwa la kupatikana kitu kwa tamko lenye kujulisha juu yake. Mithlu, wakatoa mfano wanawachuoni wa usulul fiqh wakasema mfano, atii walidaika, watii wazazi wako wawili. Huwezi kusema atii walidaika, watii wazazi wako wawili, isipokuwa pale taa inapokosekana kwa wazazi wawili. Kwa nini? Kwa sababu insha ambayo ni talabiyu mastadaa matluban ghairu hasili waqtu talab, ni ile ambayo inahitajia mahitaji ambayo hayapo wakati ule wa takwa lenyewe. Kwa hiyo panapokosekana taa kwa wazazi wawili, ndio wewe unaleta sasa hii talab, hii amri ya kusema atii walidaika, watii wazazi wako. Utaona kabisa maneno haya au jumla hii haijabeba ukweli au kubeba urongo, ni mujarradi wa kuamrisha tu. Kwa hiyo hiyo ni insha'u talabi. Ya pili, annahayu ni katazo, wa huwa talabu lkaffi an fi'li bisighati dallati alayhi, nalo ni takwa la kumtaka mtu ajiziwie kufanya tendo kwa tamko lenye kujulisha juu yake. Wakaleta mfano nahau la taksur fi wajibika, usifupizike katika kutekeleza wajibu wako. Ina maana ule utekelezaji wa wajibu ulikuwa haupo, mtu huyu alikuwa amefupizika. Kwa vile vile twarejea kusema mastadaa matluban ghairu hasili waqtu talab, insha ambayo ni talabiyu ni ile inayohitajia mahitaji ambayo hayapo wakati ule wa kuyahitaji. Kwa hiyo utaona kabisa mtu huyu alikuwa hatekelezi wajibu, ikaja nahayu ya kumkataza kufupizika katika kutekeleza wajibu wake. Lakini fungu la tatu, istifham, inaweza ikaja harfu listifham, wa huwa talabu lifham an shay'in, nalo ni takwa la kutaka kufahamu kitu. Nahau, mfano mtu akuulize hal dhakarta darsak, je, umedurusu somo lako? Wewe wataka kujua ya kwamba huyu unayemuuliza kafanya kudurusu somo lake.
Kwa hiyo turudi pale pale, mastadaa matluban ghairu hasili waqti talab. Insha ambayo ni talabiyu ni ile ambayo inahitajia mahitaji ambayo hayapo wakati ule wa kuhitaji. Maanake mtu alikuwa hajui kwamba fulani kadurusu masomo yake, ataka ajue. Lakini fungu la nne, atamanni, ni kutumia adatu tamanni, wa huwa makana madluluhu, nalo ni lile jambo ambalo kudulishwa kwake talabu amru la matmaa fi, ni takwa juu ya jambo ambalo hakuna matumaini ndani yake. Ukiona imetumika adatu tamani, ni lile jambo ambalo udulishwaji wake umekuwa ni kutaka jambo ambalo halina matumaini ndani yake, au asirul manal, au ukataka jambo ambalo kupatikana kwake ni kugumu, bisighati dalati alaihi, ukatumia tamko lenye kujulisha juu yake. Wanawachuoni wa usulul fiqh wakaleta mfano wakasema mithalul awali, mfano wa kwanza ni mtu aseme laita shaban buia fashtaraitu, ya laiti kijana angeuzwa nikamnunua. Jambo hili la matmaa fihi, halina matumaini ndani yake. Wa mithalu thani, na mfano wa pili ni kusema laita almuslimina yattahidun, ya laiti Waislamu wangeungana. Jambo hili ni asirul manal, upatikanaji wake ni mgumu kabisa. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni katika insha'u talabi. Na fungu la tano ataraji, ikatumika adatu taraji, wa huwa makana almatlubu fihi mumkina, nayo ni ile ambayo limekuwa lenye kutakiwa ndani yake ni jambo linalowezekana. Wakana mahbuban, na likawa ni lenye kupendwa. Bisighati dalati alaihi, likatumika tamko lenye kujulisha juu yake. Mithlu, mfano mtu aseme la'alla shababul muslimin yattajihuna ila nahali min muidi dinihim alhanif, huenda vijana wa Kiislamu wakaelekea kupupia kunywa kutokana na chemchem za dini yao iliyokuwa safi. Hii ni ataraji, ni matarajio, na yenyewe ni katika insha'u talabi, linalotarajiwa bado halijapatikana wakati ule wa mazungumzo. Lakini kifungu cha sita, al-aradhu, ni kutumia adatul aradh, wa huwa talabu birifqi, nako ni kumtaka mtu afanye jambo kwa kutumia lugha ya upole. Mithlu qaulika lisadiqika, mfano wa kauli yako pindi unapomwambia rafiki yako, mfano wa kauli yako kwa rafiki yako ukamwambia ala tazuru sadiqak, je, humtembelei rafiki yako? Yani unataka afanye kitendo birifqin, kwa upole. Hii pia ni katika insha'u talabi. Na kigawanyo cha saba, at-tahdhidh, ni kuhimiza, ni kutumia adatu tahdhidh, ile zana ya kuhimiza. Wa huwa talabu bahthi, nalo ni takwa la kumuhimiza mtu. Mithlu, mfano ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, hivi hamupigani na watu waliotengua ahadi zao, waliovunja ahadi zao. Wahamu biikhraji rasul, na wakapupia kumtoa mtume. Wahum badaukum awwala marra, nao wamekuanzeni mara ya kwanza, nao ndio waliokuanzeni mara ya kwanza. Hii inaitwa at-tahdhith, ni kuwahimiza watu. Lakini tuangalie ghairu talabi, insha ambayo ni ghairu talabi. Kasiyaghi al-uqud, ni kama vile matamshi ya fungate. Nahau, mfano bi'itu, niliuza. Ili upate kuuza lazima awepo mwenye kuuziwa, ndio maana tunasema siyaghul uqudi, haya ni matamshi ya fungate. Na mfano mwingine ishtaraitu, nilinunua, lazima awepo anayenunuliwa. Wazawajtu, na nilioa. Muradan biha imdha'ul iqd, kinachokusudiwa kwa matamshi hayo ni kupitisha fungate. Wakasiyaghil qismi, na kama vile matamshi ya viapo. Nahau, mfano wallahi la usaddiqanna fil hadith, ninamwapa Mwenyezi Mungu nitasema ukweli katika mazungumzo. Hii ni ghairu talabi. Wakalmadhi, na kama vile kusifia ukasema ni'ma talibul mujid, Mwanafunzi aliye bora ni mwenye bidii. Wadhami, na kama kutumia lugha ya kulaumu, nahau mfano biisati sifati lhasad, sifa mbaya iliyoje ya mtu mwenye husuda. Hii ni insha ambayo tunasema inshau ghairu talabii, ukatumia yale matamshi ya fungate na ukatumia matamshi ya kusifia, ukatumia matamshi ya kulaumu. Hii ni insha ambayo ni ghairu talabii, lakini na yenyewe pia la yahtamilu sidqa walkadhba, haibebi ukweli wala urongo. Insha iwe ni talabiyu au iwe ni ghairu talabii. Somo linalofuata tutazungumzia taksimul kalami ila haqiqatin wa majaz, mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majazi. Tuangalie wanawachuoni wanasema nini kugawanyika kwa maneno kwenda katika hakika na majazi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tusamehe madhambi yetu, lakini wasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, na uyafanye makaburi yao kuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.